Shuhudia vipaji mbalimbali. This is not your first time.
Yeah.
Kila anapoisha haya mashindano, deni lako kubwa hasa kwako unahisi as a producer na kama muasisi wa muziki wa Bongo Flava linakuwaga ni nini kwa vipaji ambavyo unaviona huko mtaani?
Tuache kuwapa hela zote kwa sababu mimi nimeambiaje madam, tuache kuwapa milioni 50 yote kwa sababu kama mabuda vile wanachukua milioni 50 wananunua daladala, mara wananunua bodaboda, wanaenda wananunua nyumba, wengine wanaoa mke watatu wanne. Lakini lengo mwisho wa siku hii platform ni kumsaidia msanii ambaye ana kipaji lakini hana uwezo aende kujiendeleza kwenye mziki. Kwa hiyo mimi nimwambiaje madam, kwa nini kuanzia mwaka huu, sikiliza, wape 20 milioni 20 nazo nyingi, umeelewa? Hizo 30 kwa nini tusiwekeze kwenye nyimbo na video tatu ili angalau aonekane na sisi tupate equity kama BSS, umeelewa?
Za huyo msanii.
Kwa sababu kila mwaka wao wanachukua hela wanaenda kufanya mambo yao sawa, mambo yao yako sawa, lakini mwisho wa siku kwenye mziki haonekani. Kwa hiyo tofauti ambayo nataka kuiona mwaka huu ni kwamba hela zinawekezwa kwenye mziki,
Okay, unahisi hiyo kufeli wao kuwekeza kwenye muziki, yani wao wasanii,
sio kufeli. Hawawekezi hela kwenye mziki. Ukisema kufeli unatafuta kiki.
Hiyo ni kwenu, ni kwao?
Mimi na wachana wote sasa hivi, na wachana watu wote wa media. Wewe kama unatafuta kiki
Master Jay, tusogee hapa kidogo, tusogee hapa kidogo ili kamera zikuone, eh.
Ukisema kufeli ni kwamba kajaribu. Sasa kama mtu kanunua bodaboda 20 na daladala 3, kafanya mziki au kafanya transportation business?
Brother, umekuwa ukionekana tofauti sana. Watu wengi wamekuwa wakiwachukulia kama negativity. Umekuwa ukiwapa changamoto vijana wengi ambao wako BSS.
Sawa.
Umepewa majina mengi sana, umepewa Insuka, umepewa shetani, umepewa gaidi.
Sawa. Sawa.
Unahisi kitu unachokifanya kinawasaidia vijana kupenetrate kufika pale wanapotakiwa kufika?
Yeah, wewe kama unamdekeza mtoto wako, mwisho wa siku wewe unajua ataenda kufanywa nini. Siwezi kuongelea kwa sababu hizi blog ni za family, umeelewa? Ukimdekeza mtoto wako haezi kufanikiwa kwenye maisha. Maisha ni magumu. Hata nyinyi hapa ambao mnani interview mpaka mmefika position hii, unashika hii hapa mic, mlipambana na mambo mengi. Yes or no? Kwa hiyo mimi siwezi kumdekeza mtu kwenye BSS kwa sababu kuna mtu ana wasiwasi kwamba mbona unakuwa mgumu sana. Mimi sio mgumu, kama unaweza unaweza, na nakusifu. Na watu wameshuhudia na wasifu watu. Pale unapokuwa kwamba una mapungufu, nakwambia ukweli, kama ningekuwa mzazi, huyo ndo mzazi bora mwisho wa siku. Lakini Watanzania kuna ile kwamba inabidi uanze kwamba asante kwa kufika. Unaitwa nani? Baba yako, babu yako anaitwa nani? Kijiji gani unatoka? Sasa sikiliza, ulivyofanya sio mbaya, lakini mwambie babu yako bwana, haya ni maisha.
Hauwezi na kuongezea sana uadui mtaani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakimwona Master Jay wanaona huyu anatubania sana watoto wetu. Yaani akutana na watoto wetu, huyu bwana mzee, huyu bwana.
Adui.
Hauwezi unaongeza maadui wengi mtaani.
Mimi watu wananitishia bastola itakuwa mawe. Kuna watu eti wananitishia mawe kwenye social media, mawe. Sikiliza, msema kweli always, umeelewa? Lazima watu wengi watapambana naye. Mwisho wa siku simtukani mtu, simkejeli mtu. Umeelewa? Kwa sababu kila sisi wote ni binadamu. Usimtukane mtu na usitumie kauli ambayo itamshushia heshima. Lakini kumwambia kweli, unamwambia ukweli. Huo ndo msimamo wangu.
Ulishakatishwa tamaa kwenye hustling zako brother?
Of course. Mimi nimeanza muziki kulikuwa kuna radio moja tu ambayo ni RTD. Umeelewa? Kwanza walikuwa hata watutaki, walikuwa wanasema sisi ni wauni, tunavaa suruali chini ya makalio. Kuna mtu alikatishwa tamaa kuliko mimi au Majani au Boni Love, umeelewa? Tulikatishwa tamaa nani, lakini tulifight. Umeelewa? Hayo ndo maisha. Believe in what you believe in and fight, umeelewa? Lakini kama wewe kweli nakwambia tu kwamba hauwezi kafanya mazoezi, tunaanza Nenda kwa mamako kadeke.
Master Jay, unajua historia ya huu muziki vizuri sana. Kumekuwa kuna trending kubwa ya huu muziki wa mapiano, japo kuna watu wamekuwa kichallenge kwamba watu wanakopi na kupaste sana. Unazungumzia aje hii ya sisi kutembelea, mara tunakuwa South Africa kidogo, wa Nigeria kidogo, tukisikia wa Kongo nao tunataka tuwe wa Kongo. Muziki wa Bongo Flava kama hauna msimamo.
Hiyo na laumu maproducer wa Bongo. Zamani producer alikuwa ni kama mbwa ambaye sawa anabweka lakini ana meno. Siku hizi maproducer wamekuwa wanabweka lakini hawana meno. Kwa hiyo msanii ndo ana nguvu zaidi kuliko producer. Umeelewa? Sisi tulikuwa tunaamua, mimi, P-Funk, Mika, Boni Love, Henrico, tulikuwa tunaamua kwamba tunafanya kitu fulani. Umeelewa? Siku hizi maproducer, naomba niseme ukweli, you guys don't have no teeth, hamna meno. Wasanii ndo wanawapangia nyinyi. Msanii anakuja studio anakuambia bwana, tumeambiwa redioni sasa hivi haya mapiano ndo yana kiki, kwa hiyo naomba upige hiyo. Zamani ulikuwa ukija hivyo, mimi au maproducer wengine nimewatajia, Kwanza unakula ngumi. Alafu tunakutupa
Ulikuwa unataka hela master? Pesa kwanza.
tulikuwa tuna shida hela.
Lakini Master J kuna kitu kimoja hivi.
Naomba tuheshimu maproducer wa zamani, tulikuwa hatuna shida.
Master J kuna kitu kimoja. Maproducer wa zamani of course mlikuwa hamtengenezi hela, mlikuwa mna hela kuliko wasanii.
No, usiseme tulikuwa tutengenezi hela.
Mlikuwa mnatengeneza hela.
Nasema hivi, album ambayo nimeimaliza mimi ya kwanza advance kabla mtu hajasambaza nani copy hata moja tepu ilikuwa milioni 100. Nitajie msanii sasa hivi ambaye anachukua milioni 100 advance.
Kina Diamond.
Kwa sababu kulikuwa mna social media na mlikuwa mjazaliwa.
Wanasema Diamond anachukua milioni 100 ile boy from Tandale.
Ngoja nimalize. Na kwa sababu mlikuwa bado hamjazaliwa, mnasema kwamba mlikuwa mna hela. Ulikuwepo wakati sisi tunaenda kuchukua milioni 100? Ulikuwa umezaliwa?
Hapana.
Nazungumzia no, 97.
Ila nilikuwepo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Sijazaliwa.
Ndio maana nasema mlikuwa mjazaliwa hapo kulikuwa mna
Tuamini kwamba
Ndio.
social. Lakini naomba mzingatie kwamba wasanii, vikundi na watu wanaoimba gospel music walikuwa wanachukua advance ya milioni 100 mpaka milioni 200. Nyie hamjui?
kwa hiyo zamani ulipiga pesa nyingi sana kuliko sasa hivi.
No. Pesa zinapigwa hata sasa hivi.
Asa brother, tuzungumzie
Mimi si hiyo kauli kwamba kulikuwa hamna pesa.
Labda la mwisho kabisa Master J. Sasa hivi tumekuwa tuna show za bure za bure za bure za bure za bure. Yaani inakuwaje?
Afadhali umegusia wewe.
Yaani kwako wewe inakukera vipi? Yaani
Mungu atawasaidia kwa sauti ya Christian Bella. Kwa sababu naona show nyingi, lakini show zenyewe hazina kiingilio. Sasa sijui hawa wasanii wanaishi kivipi. Mimi sielewi.
Sawa brother, tuzungumzie mligawa makundi kipindi BSS inaanza. Utaratibu wa mwaka huu umekuwa utaratibu mzuri kuliko taratibu za miaka yote sana.
No. Sio mara ya kwanza tunafanya vikundi. Ah, sio mara ya kwanza. Naomba sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza. Hapana, nisikilize kwanza. Mwaka huu mmefanya kinyamwezi zaidi kuliko miaka mingine. Tumeona hata zile chairs mnakaa, zile audition za kubonyeza na nini, imekuwa kinyamwezi sana.
Sawa.
Imekuwa vitu vya tofauti sana. Mligawa makundi kama mlivyokuwa mnafanya kila mwaka, sawa, kukaa na kundi la Master J, kukaa na kundi la Madam Rita na Tanzania.
Sawa. Unamkumbuka eh?
Na mwasisi huyo. Kundi lako wewe lilikuwa noma sana.
Sio lilikuwa. Kundi langu ndio lilikuwa noma kwa sababu kwenye sita ambao wameingia kwenye finali wanne wa kwangu.